Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kusikiliza na kutazama mkutano wetu.
Ikasambaratishwa. Wengi wamekufa kabla ya wakati, ni kwa sababu ya mlango wa dhambi. Wengi wamepoteza uhai, ni kwa sababu ya mlango wa dhambi. Mpendwa, wacha nikwambie leo, hauhitaji kuombewa kwanza, unahitaji kuacha dhambi ili mambo yako yakunyoke. Hauhitaji kubadilisha kanisa, unahitaji kubadilisha tabia. Hauhitaji kubadilisha ibada, unahitaji kubadilisha mwenendo. Hauhitaji kumtafuta nabii fulani, unahitaji kumtafuta Bwana. Hauhitaji kumtafuta kidole cha Yesu, unahitaji kumtafuta Yesu mwenyewe. Msikilizaji wangu, kuna watu wapo viwanjani, dhambi ya masengenyo ni chakula, dhambi ya uzinzi ni chakula, dhambi ya uongo ni chakula. Ndio maana mara mgongo unauma, mara kiuno kinasumbua, ni kwa sababu ya dhambi. Lakini wacha nikwambie leo, ukimwamini Yesu aliye hai, miaka yako inarejeshwa, maisha yako yanarejeshwa, maendeleo yako yanarejeshwa, uchumi wako unarejeshwa. Petro alimwambia Bwana, tuende kwa nani na kati kwako kuna maneno yaliyo hai. Tumeenda kwa wanadamu, tumekosa matumaini. Leo nimekuletea mwamba wa msalaba, anaitwa Yesu wa Nazareti. Nimekuletea mwamba wa msalaba, anaitwa Adonai. Kwenye idara ya jua anaitwa jua la haki. Kwenye idara ya nyota anaitwa nyota ya asubuhi. Kwenye idara ya njia, yeye ni njia ya uzima. Kwenye idara ya maji, yeye ni maji yaliyo hai. Kwenye idara ya chakula, yeye ni mkate wa uzima. Kwenye idara ya matunda, yeye ni mzabibu mwema. Kwenye idara ya wafalme, yeye ni mfalme wa wafalme. Kwenye idara ya mabwana.
Ninakushukuru sana kwa kufuatilia mahubiri haya ya neno la uzima. Mungu Baba wa mbinguni na akubariki. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako, fuatisha maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na sasa nimeokoka. Amen.